Kunipendeza amekuwa dhohari nyinyi, nataabika zile njozi sizipati nzuri. Oh, hanipendi, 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 hanitaki tena jamani, hanipendi, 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 hanitaki tena jamani, hanipendi. Kabadilika kawa mbogo, Instagram anaposti madongo, kautupa moyo.
Mambo Shem.
Poa sana Shem, vipi? Kwema? Mbona uso wako hauna nuru jamani?
Ah, Shem. Kusema kweli si kwema kabisa.
Kulikoni Shem? Mbona wanitia wasiwasi mwenzio?
Hivi Shem, mimi nina kasoro gani jamani?
Kwa nini Shem? Mbona uniuliza swali kama hilo?
Ah, Asna, nimemkuta Husna kwenye mahaba mazito sana na Kombo. Ah, yaani mpaka sasa najiuliza kwani mimi nina kasoro gani? Au ni kitu gani simfanyii mpaka imefikia mahali Husna ananisaliti mimi na Kombo?
Ah, Musa, uyasemayo ni ya ukweli ama unamfananisha?
Asna Shemela, naanzaje kumfananisha wakati Husna ni mchumba wangu?
Shem, makubwa hayo. Hivi kaanza lini hii tabia? Maana leo ndo mara yangu ya kwanza nasikia jambo kama hili.
Shemela, binadamu hubadilika, ila kama umemchoka mwenzio, si unamwambia tu akaye akijua, badala ya kumsaliti na kumvunja moyo kiasi kama hichi.
Pole sana Musa, acha arudi hapa nyumbani ndo atanijua huyu dada.
Ah, asante Shemu, mimi naenda zangu.
Sawa Shem, ila pole sana.
Amekuwa dhohari nyinyi, nataabika zile njozi sizipati nzuri. Oh.
We mtoto usiokuwa na haya, hebu pita huku. Nasema pita huku, wenda wapi? Sinakwambia uje huku ama usikii? Dada, umetoka wapi?
Dada, nimetoka kwa Aisha. Mbona una hasira hivyo?
Hivi dada, una mahusiano na watu wangapi?
Aha, dada, mbona unauliza maswali hivi? Sijakuelewa bado.
Sijakuelewa bado. Hivi dada, unatembea na Kombo na wakati uko na mchumba wako tayari? Dada nini?
Dada, ongea polepole, utajaza watu jameni.
Mbona unajishusha hadhi kiasi hiki? Ni kitu gani umekosa kwa Musa?
Ongea polepole basi dada, nao utajaza watu.
Kujaza watu hapa na unachofanya huko ni kipi kibaya? Sina kuuliza wewe, ni kipi kibaya hapo? Mbona unijibu lolote?
Dada nawe jameni, kuwa mpole. Wajua kwamba ameniahidi vitu vingi sana. Dada, alafu tena nimetokea kumpenda, mimi nifanye nini?
Mwangalie vile na jisura lake kama hayawani aliyekosa haya. Eti nimetokea kumpenda, sijui nitafanyaje. We! Hey, hivi una akili wewe dada? Mambo yote Musa aliyokufanyia leo hii umetokea kumpenda Kombo. Kweli, fadhili mfadhili mbuzi, binadamu yake ni mauzi.
Dada, nakuomba usimwambie Musa. Ni kuchanganyikiwa tu mwenzio.
Nisimwambie Musa kitu gani wakati yeye ndo amekuona huko ulikokuwa na Kombo, ndo akaja hapa nyumbani ndo akanambia. Sasa wewe umeyashavulia nguo, huna budi kuyaoga, shauri yako.
Vipi bro?
Poa sana kaka, niambie.
Safi. Nina swali kaka, naomba nikuulize kama hutojali.
Hamna neno bro.
Hivi wewe na Husna ni wapenzi?
Mbona unaniuliza swali kama hilo?
Hamna kaka, nilitaka tu kujua, maana huwa nawaona nyote mara kwa mara.
Ndiyo, mimi na Husna ni wapenzi na hata hivi karibuni tunatarajia kufunga ndoa.
Mwakaribia kufunga ndoa?
Vipi kaka, upo sawa kweli?
Usijali kaka, mimi nipo sawa. Wacha niwahi, tutaonana.
Haya, sawa, haina neno.
Hapo.
Ai, ni wewe ubavu wangu mwenyewe, nikifa nzikwe na wewe, ukifa uzikwe na mie. Oh baby we ninogeshe, ninogeshe baby, baby nogeshe, ninogeshe, ninogeshe baby, baby nogeshe. Kwachu kwachu kushare na watu sitaki. Oh baby, boda boda yangu vipi nipande mishikaki? Siwezi, basi nogeshe, ninogeshe baby, baby nogeshe, ninogeshe, ninogeshe baby, baby nogeshe. Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tu.
Yaani we malaya. Sijui hata nikupe jina gani. Ni nani huyu?
Na wewe ni nani unayeharibu starehe za watu?
We kikaragosi, nyamaza sawa? Siongei na wewe, naongea na Kombo, sawa?
Unamwita nani kikaragosi? Wewe kinyago, nitakutibua sasa hivi.
Mtulieni hapo.
Tutulia kitu gani? Kumbe wewe ni muuni kiasi hiki?
Kombo, huyu kiumbe ni wa wapi?
Naam.
Kiumbe ni wewe, mpuzi mkubwa wewe.
Nini? Mimi mpuzi?
Ndio.
Mimi mpuzi?
Wakati unaniita kiumbe.
Mwanamke utanijua leo. Utanijua leo.
Wewe kumbe umenikuta kona mbaya, kumbe unijue eh?
Wewe mwanamke ni mpumbavu sana wewe.
Kumbe unijue.
Eh?
Wewe ndio kawaida ya kuchukua vichochoroni waume wa watu.
Nitakuua. Nitakuua.
Nakwambia niache mwanamke.
Nitakuua mimi, nitakuua.
Uliwa wangapi?
Nitakuua wewe.
Uliwa wangapi?
Wewe ni sana.
Uliwa niache.
Niache. Utanitambua wewe.
Usilete ujinga mimi.
Utanitambua wewe.
Nitakutambua nini?
Kazi kuiba wanaume wenyewe.
Kenge wewe, naondokea hapa.
Wanibia mume.
Kumbe wewe ni mpuzi eh?
Eh?
Kumbe
Wanibia mume. Nitakuua mimi, nitakuua.
uliwa ngapi?
Wewe ni mwanamke sana wewe.
Uliwa ngapi? Uliwa ngapi?
Niliua yeye sana.
Unaondokea nini wewe? Kumbe bado hujatosheka.
Wapeleka wapi? Wapeleka wapi? Leta hapa nipige.
Kumbe bado yaani wewe
Nakupiga mwanamke.
ulipiga ngapi?
Kazi kuiba wanaume wenyewe.
Nakwambia una bahati wewe.
Nitakukomesha.
Ingekuwa sivyo wewe.
Nitakukomesha wewe, mbwa wewe.
Naomba nisamehe sana msa wangu.
Siri ya mwezi, siri ya nyota, siri ya ngani,
Najua niliuvunja moyo wako.
Usijali Husna, mimi nipo sawa na nilikusamea zamani sana.
njozi, usingizi, siri ya kitandani, ila siri ya penzi, siri ya moyo, siri ya
Kweli Lazizi?
Ndiyo, nilikusamea, lakini sitoweza kuendelea na mahusiano na wewe.
nani, siri ya chozi ni maumivu ya ndani kwa ndani.
Samahani sana.
Mapenzi nilianzisha yakanifurahisha, yakanibadilisha na sio tu kumridhisha, nikamthaminisha, nikamtambulisha nyumbani.
Musa, naomba usiniache. Nimejifunza. Naomba baki na mimi.
Ona leo yamekwisha, yananidhalilisha, yananiaibisha hadharani. Ila yote ni maisha, japo nahuzunika, wa kuninyamazisha ni nani?
Sina kinyongo na wewe, ila mapenzi na wewe basi.
Sijuti kukufahamu, ila najuta kukuamini.
Kwa heri ya kuonana.
Usinifanyie hivi dada.
Pokea zangu salamu, bado sijui nitapona lini. Umevunja moyo wangu, wendo ulikuwa gundi. Ile siku nafungasha mabegi, ulidondosha picha ya
All the stars.
Mistaki tuongee moyoni na machungu machungu, usijetenda dhambi. Ila chozi la mnyonge malipo ni kwa Mungu, kwa Mungu bora nyamekami.